Alhamdulillah, alhamdulillah wahda, wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da wa ala alihi wa sahbihi wa man sara ala nahjihi ila yawmiddin wa ba'd. Ibadallah, enyi waja wa Allah, nikienda kumalizia hotuba yangu, laqad kana salafu salih yu'adhimuna al-ashra al-awakhir min Ramadhan, walikuwa wema waliotangulia wa kike na wa kiume wakiheshimu na wakitukuza kumi la mwisho. Imekuja hadithi ya mama yetu Aisha, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa ikiingia kumi la mwisho anahuisha usiku, anaamsha familia yake na anajikaza na anafanya ibada mpaka akamfisha Allah subhanahu wa ta'ala. Alivyomfisha Allah na wake zake wote wakawa wanakesha usiku. Hii inaonyesha wote walikuwa wanauzingatia huu usiku. Na wanatafuta nini wema? Kwa ajili ya kutafuta kufanya kheri mbalimbali. Fa an Abi Uthman radhiyallahu anhu qala, kutoka kwa Abi Uthman anasema kanu yuadhimuna thalatha asharati, wema waliotangulia walikuwa na kawaida na desturi ya kuheshimu masiku 10 ya miezi mitatu. Al-ashru al-awwal min al-Muharram, kumi la mwanzo la mwezi wa Muharram, wal ashru al-awwal min Dhilhijja, na kumi la mwanzo katika mwezi wa Dhilhijja, wal ashru al-awakhiri min Ramadhan, na kumi la mwisho katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Wa kana ba'dhu tabi'ina yakhusuna fi qiyami layali al-ashri bi ziyadati ar-rak'at. Tabi'i ni wale waliokutana na masahaba hawakuwahi kumwona Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa hawa walikuwa wanachagua kumi la mwisho na wanaongeza rakaa zaidi katika visimamo vya usiku, hasa kumi la mwisho. Fa an Wiqai ibn Iyas rahimahullah, kutoka kwa huyu bwana anasema kana Sa'id ibn Jubair, ilikuwa Sa'id ibn Jubair ya ummuna fi Ramadhan, akituswalisha mwezi wa Ramadhani, fayusalli bina 20 laila, siku 20 zote alikuwa anatuswalisha. Sita tarwihat, vipumziko sita, rakaa nne nne, kila akiswali rakaa nne anapumzika, akiswali rakaa nne anapumzika, anakiswali rakaa nne anapumzika, mara sita. Hesabu haraka haraka utapata jawabu, alikuwa anaswali tarawehe rakaa takriban 24. Fa idha kana al-ashru al-akhir i'takafa fi al-masjidi wa salla. No, afwan, vipumziko ina maana ni rakaa mbili mbili mara sita zinakuwa ni rakaa 12. Lakini inapofika kumi la mwisho i'takafa fil masjidi, huyu bwana anakaa itikafu msikitini, wa salla bina saba wa tarwihat, anaswali vipumziko saba. Ukihesabu unapata ni rakaa 28. Rawahu Ibn Majah, Ibn Abi Shayba. Wa kana Abdurrahman ibn Abi Bakri wa Sa'id ibn Abi al-Hasan wa Imran al-Ubaidi kanu yusalluna khamsa tarwihat. Hawa mabwana walikuwa na swali vipumziko vitano. Fa idha dakhala al-ashr, ikiingia kumi la mwisho, makumi mawili ya mwanzo wanapumzika mara tano. Wakiingia kumi la mwisho zada wahida, anaongeza la moja inakuwa sita. Rawahu al-Marwazi. Hii inaonyesha kwamba walikuwa wanajitahidi na swala ya tarawehe au kisimamo cha Ramadhani hakina idadi maalum, ni nguvu yako. Unaweza ukaswali rakaa 8, unaweza ukaswali rakaa 20, unaweza ukaswali rakaa na zaidi. Qala Sheikhul Islam, Sheikhul Islam anasema waman dhanna anna qiyama ramadana, mwenye kudhani kwamba kisimamo cha Ramadhani fihi adadun muaqqata, kuna idadi ambayo imewekwa ni hii tu, ikipungua au ikizidi. Ani nabii sallallahu alayhi wasallam la yuzadu fihi wala yunqas, eti haiongezwi wala haipungui. Faqad akhta, huyu mtu atakuwa amekosea. Kinachotakikana ni kila mmoja ajitahidi. Allah Allah, almuhafadha ala salawati. Nikimalizia, tuko kumi la kuelekea kuingia kumi la mwisho.
Tumeanza kupunguza spidi. Tulikuwa na nguvu ya soda mwanzo, kumi la mwanzo tunapigana vikumbo, msikiti hautoshi, lakini sasa hivi nafasi inajaa, hakuna watu, safu zote hazina watu, kwa wanaume na kwa wanawake. Sasa mbaya zaidi, wengine hata swala za jamaa tunazipiga teke, hatuswali jamaa msikitini. Katika kitu ambacho tunatakiwa tukizingatie ni swala za faradhi jamaa msikitini, na la pili ambalo tunatakiwa tulizingatie ni sunanu rawatib, suna za kablia na baadia. Lakini la mwisho katika hizi swala za fardhi, usiache swala ya alfajiri jamaa msikitini na swala ya isha jamaa msikitini. Wanasema vijana wa leo, piga ua garagaza, usiache hizi swala mbili jamaa msikitini. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, man salla al-isha fi jamaati, mwenye kuswali isha jamaa, fakaannama qama nisfa al-layl, huyu anaandikiwa amesimama nusu ya usiku. Wa man salla subha, na mwenye kuswali alfajiri jamaa, fakaannama salla al-layl kullu, kana kwamba ameswali usiku mzima. Lakini pia nikumalizie, mwenye kuswali na imamu mwanzo mwisho tarawehe mpaka akamaliza, anaandikiwa ameswali usiku mzima. Swali tarawehe 10 lote na usiache hata siku moja, usipange kuacha. Kama ambavyo hakikisha kila rakaa imamu akikupatia chance, usiache kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala katika sijida yako, na mwishoni kabla ya kutoa salamu usiache kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala kheri yako ya dunia na kheri yako ya akhera, na Allah akukinge kutokamana na moto. Haya ndiyo ambayo tunatakiwa tupambane nayo na tukithirishe dua katika haya masiku, na ili tuweze kufaulu kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ibadullah, sallu wa sallimu wa ra'akumullah ala Muhammad ibn Abdillah kama amarakumullah bidhalika fi kitabi, inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Wa qala sallallahu alayhi wa sallam, man salla alayya salatan salla Allahu alayha biha ashara. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wardi Allahumma anil khulafai ar-rashidin Abi Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali, wardi Allahumma anis sahabati ajma'in wa anit tabi'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin, wa anna ma'ahum bimannika wa karamika wa ihsanika ya akramal akramin. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da'a ad-din wa ahmi hawzat ad-din ya rabbal alamin. Allahumma aminna fi awtanina, Allahumma aminna fi awtanina wa awtani al-muslimin, Allahumma aminna fi awtanina wa awtani al-muslimin, Allahumma aminna fi awtanina wa awtani al-muslimin. Allahumma ashfi mardana wa'af mubtalana warham mautana ya rabbal alamin. Allahumma inna nas'aluka ridaka wal janna wa na'udhu bika min sakhatika wan nar. Allahumma barik liman hadara ma'ana salatana hadhihi fi amalihi wa umrihi wa ilmihi, wa barik lahu fi badanihi wa sihhatihi wa afiyatihi, wa barik lahu fi ahlihi wa waladihi, wa barik lahu fi malihi wa rizqihi, waj'alhu ya rabbana mubarakan muwafaqa musaddadan aynama halla aw irtahla. Allahumma ati anfusana taqwaha zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha maulaha. Allahumma inna nas'aluka alhuda wat-tuqa wal afafa wal ghina. Allahumma aslih lana dinana alladhi huwa ismatu amrina, waslih lana dunyana allati fiha ma'ashuna, waslih lana akhiratana allati fiha ma'aduna, waj'al alhayata ziyadatan lana fi kulli khair wal mauta rahatan lana min kulli shar. Allahumma ighfir lana walwalidina walilmuslimina walmuslimat walmu'minina walmu'minat الأحياء منهم والأموات. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
Kishki TV, nuru ya dini yako.